Habari nzuri zilizotufikia hivi punde kuhusiana na Diamond Platnumz zinahusu tarehe ambayo jamaa ameweza kutangaza hadharani juu ya kuweza kufunga ndoa au kumuoa yule mchumba wake wa hivi karibuni au mchumba wake mpya kutokea pande za 254, I mean Kenya. Mrembo kama unavyomwona kwenye picha hiyo hapo anakwenda kwa jina la Tanasha Donna. Diamond Platnumz ameweza kufunguka mazima kwamba yeye ataweza kufunga ndoa na hii ili kumfuata au kukamilisha mizunguko yake yote. Ameweka wazi kwamba ameshatembea na wanawake wengi, na ikumbuke kweli alishatembea na Zari, akampatia watoto wawili Tiffah pamoja na Nillan, lakini bado pia akatembea na Hamisa Mobetto ambaye pia aliweza kumpatia mtoto mmoja, na hivi sasa Diamond Platnumz ameweza kupitia mademu mbalimbali kama kina Krish kina nani, lakini hivi sasa amepata mwanamke ambaye ni mzuri kama unavyomuona hapo. Huyu ndo Tanasha Donna na hii ilikuwa ni moja ya tour huko nchini Kenya ambapo alikwenda kufanya show katika eneo linaitwa Thika, uwanja wa Thika, Thika Stadium, na alienda kupokelewa airport na mrembo huyo unayemuona ndiye Tanasha Donna. Ni mrembo mzuri kwa kweli, anavutia, ana sura nzuri na ni radio na TV presenter huko nchini Kenya. So ni mwanamke ambaye ni chaguo la Diamond na Diamond ameweza kumwelewa zaidi huyu mwanamke, na uzuri ni kwamba huyu mwanamke ana elimu kubwa zaidi na anaweza kuongea lugha tano ikiwepo Kiswahili, Kiingereza, Kidachi, Kihispaniola pamoja na lugha ya Kijerumani. So ni mwanamke mwenye elimu yake, that's why itakuwa ni ndoa nzuri kwa Diamond Platnumz kwa sababu huyu mwanamke hatothubutu kumwangusha Diamond kimziki. So Diamond Platnumz all the way from WCB kupitia kituo pendo cha TV ambacho kinaitwa Wasafi TV aliweza kuweka clear kabisa kwamba atamuoa huyu mwanamke, na good news ni kwamba ameweza kutangaza hata tarehe ambayo ataweza kumuoa huyu mwanamke Tanasha Donna all the way from 254 Kenya, ambayo itakuwa ni siku ya tarehe 14 ya mwezi wa pili mwaka 2019, I mean mwakani. So tujiandae kwa ajili ya celebration siku ya Valentine Day, ndipo atapong'oa. Asante kwa kusikiliza na karibu.